Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Carry Mastory pamoja na Diamond Platnumz na Snoop Dogg.
Yep. Okay.
Siku ya jana bwana, Diamond alizungumza na Snoop Dogg live kupitia simu yake ya mkononi, na baada ya kuwa amezungumza basi akawa amescreenshot alafu akaposti kwenye akaunti yake Instagram mwenyewe kwamba bwana bado michongo inaendelea na Snoop Dogg, msije mkasema labda tulikutana tu nikajitambulisha naitwa Diamond basi ikawa imeishia pale.
Okay. Yep. Kama kawaida tunaongea.
Hapana, tulibadilishana mawasiliano na sasa hivi tunazungumza naye kama kawaida, kama kawaida.
Ikaishia pale, okay. Okay.
Unaona bwana.
Yep.
Sasa kuposti hivyo sikawa gumzo bwana tena mitandaoni bwana, kwa watu, oh, bwana vipi Diamond msanii mkubwa, unaongea na Snoop Dogg, una screenshot, una posti, we ni mshamba wa wapi, sijui we ni nini, maneno ni mengi, kila mmoja anaongea la kwake, ili mradi tu Diamond aonekane kitu ambacho amekifanya ni cha
Kwa watu. Kila mtu anaongea la kwake. Cha kishamba sio?
kishamba.
Kwa sababu kwani ulikuwa unaweza kuongea tu na kuyakaishia kule. Kwa nini umefanya kutuonyeshea sisi? Watu wanadai hivyo
Sasa Carry Mastory akaja akasema kwamba Mwijaku kusema neno, bado hatuna star mkubwa Tanzania. Yaani anaongea na Snoop Dogg, ana screenshot alafu anaposti. Snoop Dogg si ni kama MB Dogg tu wa kwetu.
Kwamba bado hatuna msanii mkubwa Tanzania.
Hatuna msanii mkubwa.
Kwa sababu kama anaongea bado anaongea na Snoop Dogg alafu mwisho wa siku anapost alichokiongea, kwa manake halafu yule ndo mwakilishi. Carry Mastory anasema kwamba huyu ndo tunamjua kama ndo msanii mkubwa Tanzania, lakini anafanya hiki anakutupostia, kwa bado tujaona msanii mkubwa kulingana na Carry Mastory. Baada ya Carry Mastory kwa amesema hapa sisi Tanzania hatuna msanii mkubwa kwa sababu msanii mkubwa na screenshot maongezi na Snoop Dogg, ambaye Carry Mastory anasema kwamba Snoop Dogg ni sawa na MB Dogg wa Tanzania. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenda kwa Diamond. Wanasema kwamba Snoop Dogg ni feluzi tu aliyechangamka, hana issue kwa sasa. Wanasema kwamba naona tu makasiriko ya bure kwako Carry Mastory, unaumia, lakini Diamond ndio hivyo anatuonyeshia kwamba yeye anaongea na wasanii wakubwa kama kawaida. Wanasema kwamba MB Dogg tumeshamsahau kwa sasa hivi, sijui ni nani. Huyu anasema kwamba screenshot ukiwa unaongea na mtu video call, huo ni ushamba. Mtu unajielewa, huwezi kuscreenshot video kisa tu unaongea na msanii mkubwa. Huo ni upuuzi mkubwa sana. Kwani yeye ni Mungu? Acha ushamba Diamond. Harmonize kwa sasa hana hizo. Harmonize kwa sasa ndo msanii mkubwa na wala hana hizo pigo za kishamba kama hizo unazozifanya wewe ili uweze kutrend mtandaoni. Sisi tushaga move kitambo sana. Ni mashabiki hapo naona wa Konde Gang wanakuambia kwamba screenshot na video kwenye una screenshot video ukiwa unaongea na mtu inakuwa sio ushikaji, huo ni ushamba. Alafu ndio msanii mkubwa unafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo unaona hapa watu wanamwataka sana Diamond Platnumz kwa kitendo alichokifanya kuwa ana screenshot video wakati anaongea na MB Dogg, sorry, na Snoop Dogg. Wanasema kwamba kweli MB Dogg ni wa Bongo, maana tumesha hatuwezi kwa sasa Snoop Dogg aweze kusikilizwa hapa Tanzania. Wanasema kwa hiyo huyo naye ni mzee anataka nini kwa Diamond? Wanasema kwamba kiki anatafuta huyu mwamba aisee. Yaani aibu kwake aisee, anazingua sana. Unaona watu wengi sana Diamond wameweza kumkataa aisee. Wamekukataa kwa sababu kwa kitendo ambacho umekifanya. Inaonekana ni kitendo sawa umefanya kwa sababu kuonyesha kwamba wewe bado unaongea na Snoop Dogg, bado mna ushikaji, lakini watu wengi wameweza kukataa na kusema kwamba huo ni ushamba. Huyu anasema kwamba ila hapa alibugi sana blaza. Anapostije vitu ambavyo ni vya kitoto kabisa, afu ni msanii mkubwa. Wanasema kwamba si angeka hata Insta story jamani, aibu gani hii jamani? Bana Boy alipiga picha na Pogba na wala hakuposti, lakini yeye kuongea tu na Snoop Dogg mpaka na screenshot. Huu ni ushamba wa hali ya juu. Wanasema kwamba mtateseka sana ise. Wanasema kwamba ushamba tu kweli, lazima hata mimi nimshusha mwamba. Wanasema kwamba mpige na wewe muombe mahojiano. Wanasema kwamba mngejuaje nyie wa Mbeya kama anaongea na Snoop Dogg? Kwa hiyo anafanya hilo kuaminisha yeye na Snoop Dogg wako poa. Wanasema kwamba Diamond Ni msanii ambaye huwa anataka aongelewe kila siku. Sasa kulikuwa na haja gani ya yeye kuposti na kuscreenshot na kuposti vitu kama hivyo? Kwa hiyo Diamond anapenda sifa sana. Amesema kwamba Harmonize anaongea na Burna Boy anaposti na makelele juu, lakini Diamond akiposti na kina Snoop Dogg mnamuona kama vile kazingua. Acheni wivu. Wasema kwamba kwa Pamba Classic Gentleman njoo kwetu, okay, wauzaji wa nguo. Wasema kwamba du, nimecheka kama chizi eti Mdogi wa Tanzania. Haya bana. Wasema Diamond ndio shida yake. Kwa kile anachokifanya anataka kutuaminisha kwamba yeye ni msanii mkubwa na anaongea na wasanii wakubwa wa nje, lakini huo ni ushamba, lazima tumwambie ukweli. Wasema kwamba MB Dogg aliyechangamka tu huyo, hana issue yoyote. Wasema Kalima Story, umeongea ukweli sana. Diamond amezingua kwa kipengele hicho. Naona hakuna anayemsupport Diamond, asilimia kubwa watu wanampinga na kumuona kama vile kazingua sana kwa kitendo hicho alichokifanya, lakini ndo sanaa, unaona, kwa sababu wasingefanya hicho kitu huenda msingemuongelea. Kafanya hicho kitu na nyinyi mmepata kumuongelea. Kwa hiyo sometimes huenda anaweza kuwa ni mbinu zake za kijeshi, mbinu za kazi, anaamua kufanya hivyo kwa makusudi ili muweze kumuongelea. Kwa hiyo mimi sioni case. Huyu anasema kwamba sasa star mkubwa mtakuwa nao mara ngapi hivi? Kiba na Harmonize wamekufa. Weka Kalima Story tunasema kwamba wasanii wakubwa ni Harmonize pamoja na Alikiba. Leo hii amekuwa Diamond. Hebu acheni hizo bana, yeye ndo mwakilishi wetu. Unaona leo umeelewa hilo. Unasema kwamba mwacheni mwenzenu amalizie mifupa, maana Snoop alikuwa zamani, sisi kwa sasa hivi au kizazi kipya hatumfahamu kama ni msanii. Unasema kwani Kalima Story MB Dogg unamchukuliaje? Sijakuelewa. Kwa hiyo MB Dogg ni mtu ambaye ameshaishiwa kabisa, sio? Haya bana. Wanasema kwamba magodoro tumeloweka maji, ni upuzi tu kuliko upuzi mwingine. Wanasema kwamba kama Snoop mwenyewe hajamposti basi Diamond sio wa maana, bado ni mdogo sana kwa Snoop Dogg. Wanasema kwamba mpuzi wa Kalima Story, mbona Harmonize aliscreenshot conversation kati ya Korede Bello na akaposti Instagram? Wewe mwacheni hizo wivu. Wanasema kwamba we Diamond, hata kama kwamba Diamond naye anapenda sifa sana, kila siku anataka ongelewe yeye, matukio yaishi. Sasa kwani kuna umuhimu gani kutupostia hizo video? Kwamba kuna umuhimu gani kutupostia hizo video mpaka au anataka ongelewe kila siku? Kwa watu wengi wanaamini kwamba Diamond anatafuta sifa kwa sababu ilikuwa kuna umuhimu wowote wa kuweza kuposti hizo video, lakini ndio hivyo kashaposti. Ndio maana akasema kwamba sometimes hizo ni mbinu za kisanii. Msanii sometimes haitakiwi upotee kwenye midomo ya watu. Fanya tukio lolote watu waweze kuongelea. Huenda kafanya makusudi aweze kuongelewa. Unajua ukikaa muda mrefu sana unapotea. Kwa hiyo ana mbinu za kimziki, kwa msishangae kufanya hivyo. Muona hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa wameposti za zile picha za Diamond pamoja na Snoop Dogg walipokuwa wakiongea video call. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kila mtu anaweza kuongea la kwake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.